Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yanga Sports Club wanacheza na Ihefu Sports Club, na hiki ni kikosi cha Yanga, mabadiliko makubwa tofauti na kile ambacho kilichezwa kule Ruangwa. Yes, watu wanategemea kuja kuona. Kwa upande wa Ihefu mabadiliko na mchezo uliopita hakuna, ni kile kile, kimekuwa ni copy and paste kwa ajili ya kutafuta alama tatu muhimu. Ali Mnyupe kutoka Morogoro ndio mwamuzi wa kati leo hii, wakiwa wanatafuta alama tatu muhimu, wakiwa kileleni kwa tofauti ya alama 7 na wale ambao wanawasogelea sogelea. Mpaka sasa magoli 4 na asisti 3. Filimbi ya mwamuzi Ali Mnyupe kutoka Morogoro inaashiria kwamba tunaingia kwenye mchezo wa NBC Premier League. Nataka kulipa kisasi, itawezekana, jambo la kusubiri na kuona. Mahundi Joseph anaingiza kwenye njia, nafasi nzuri sana ile kwa Ihefu, Madeka mapema jaza. Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca, cheza na Shua Boy Kibabage. Shua Boy amekuja kuichukua chini huku Mudathir Yahya Bas. Cheza na Stephane Aziz Ki. Azizi amechopu ndani kumtafuta Pacome Zouzoua ndani ya nafasi. Pacome! Le Professor! Profesa wa mpira wakimwita Zidane kule kwenye jiji lile la Ivory Coast. Chungulia ile alichofanya Aziz Ki ni kuangalia tu bleach iko wapi, sio mchezaji gani wa Yanga yuko mbele, nani ana bleach kule mbele, akagundua ni Pacome, yeye akapiga usawa wa bleach, ukamkuta mwenye bleach yake Pacome Zouzoua anaisukumiza kwenye nyavu, piga kubwa sana kule, baki anakwenda nje, alitaka kufanya rudishwa tena Pacome Zouzoua sasa anazunguka pande zote, cheza kwa Stephane Aziz Ki, arudishwa tena Mudathir Yahya bas, muda cheza tena na Stephane Aziz, inawekwa tena kwenye njia kumtafuta Mudathir.
Goli kwa Yanga likifungwa na mchezaji
Mudathir Yahya bas anamalizia vyema assist ile iliyopigwa na Stephane Aziz Ki, akapiga bonge la key pass ikageuka kuwa assist kwa Mudathir Yahya basi ambaye anafunga goli lake la 8 sasa kwenye msimu huu, akimkuta Maxi Mpia Nzengeli kwenye idadi hiyo ya magoli. Alitengeneza mwenyewe mpira ule akampa Aziz Ki, Aziz Ki akamrudishia naye akaweka upande wa kushoto mwa golikipa.
goli kwa Yanga likifungwa na mchezaji jezi namba 27 Mudathir Yahya.
Ni katika nafasi ambayo alibaki yeye na kipa na lango lilikuwa kubwa kwelikweli kwa Abubakar Komen.
Yanga 2 Ihefu 0.
Mudathir Yahya basi kwenye fomu ya aina yake msimu huu. Duke Abuya naam ametumia nguvu ya ziada.
Wachezaji jezi namba 25 Kennedy Musonda anaingia mchezaji jezi namba 14 Joseph Gode
Okrah Magic anataka kuingia pamoja na Joseph Gede. Kennedy Musonda anaonekana anachukua nafasi ya mtu Clement.
na anatoka mchezaji jezi namba 24.
Kennedy Musonda anakwenda nje na imewekwa kwenye njia ndani tena huku kwa Pacome. Pacome Zouzoua cheza ndani, Stephane Aziz Ki. Bado Azizi! Huu ndio unakuwa ushindi mkubwa zaidi kwa Yanga dhidi ya Ihefu, magoli 3, akitumbukiza kamba yake ya 12 kwenye NBC Premier League msimu huu, likiwa ni goli la 3 kwa wananchi. Alionekana kama wanaingiliana yeye na Pacome. Pacome lichi tu ndo zinang'aa, tumbukiza ndani huku, imekuwa chini mno ile. Emmanuel Lobota tumbukiza nzuri ndani, anakataa Ibrahim Abdullah Bacca. Stephane Aziz Ki, Gede kwenye mbio, inawekwa kwenye nafasi kule kwa Okrah Magic, kipa katoka, inawekwa chini ndani kule Okrah Magic, Augustine Okrah Magic. Inawezekana watu wana hasira mzunguko wa kwanza wameihamishia mzunguko wa pili, na kwenye mpira kuna fair play, lakini wanachofanya Yanga fair play hakuna, kwamba hasira za mzunguko wa kwanza wanazihamishia mzunguko wa pili. Kipa alitoka kupunguza ukubwa wa goli, lakini angefanyaje? Na Okrah naye anataka kufunga, wenzake waliosajiliwa dirisha dogo wanafunga, dirisha kubwa wanafunga, kwa nini asifunge yeye? Moja kati ya counter attack za hatari zaidi.
Goli kwa Yanga
Watu wanachukua miguu ya stuli hapa. Alitaka kufunga goli gani? Pacome. Oho. Ama bwana hawa kwa kaunta. Ngoja tusubiri. Ngoja tusubiri. Maxi Mpia Nzengeli. Nzengeli nagonga mwambe narejea uwanjani. Hey, bado. Mwamuzi ameita kati. Ngoja tuthibitishe. Hatutapinga, lakini wacha tujiridhishe. Ngoja tuone tena. Hapana.
Goli kwa Yanga ikifungwa na mchezaji jezi namba 7 Maxi Nzengeli. Yanga 5, Ihefu 0.
Mpira ulipigwa, ngoja tujiridhishe hii engo hii ndo nzuri zaidi.
Mabadiliko kwa Yanga, anatoka mchezaji jezi namba 10 Stefano Aziz Ki, anaingia mchezaji jezi namba 17.
Ukapiga juu, kadondoka. Hapana, hapana. Ndani kule Ismail Mgunda. Napigwa, takwimu zikionyesha kwamba mipira iliyolenga lango, Yanga ikilenga mpira mara 5 na Ihefu mara 2, na umiliki wa mpira ukiwa ni 67% kwa 33. Dakika 90 zikimalizika Azam Complex. Mimi ni Pascal Kabombo.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asanteni.